Kwanza
Shusheni maiki kidogo jamani.
tumekuwa na kikao kizuri, tulialikwa na Mheshimiwa Waziri Profesa Palamagamba Kabudi, na mkutano huu ulikuwa unataka kujua nini ambacho klabu ya Young Africans inakiendea kwenye discussion ya mchezo wa 184 dhidi ya Simba uliopangwa kucheza tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Uongozi wa klabu ya Young Africans pamoja na ukiwa umeambatana na excom wake wote pamoja na mtendaji mkuu tuliweza kukutana na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu na mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa kwa ajili ya kujadili kitu ambacho kilitokea. Kwa bahati nzuri, klabu ya Young Africans ilipata nafasi ya kufikisha yale ambayo ni ya msingi kabisa yanayohusiana na mchezo ule, na baada ya kufanya hivyo, platform ambayo Mheshimiwa Waziri na jopo lake walitengeneza, dhamira yake kubwa ilikuwa ni kusikia nini kinachotoka kwa viongozi wa Young Africans, na sisi wakati wote tukiwa kama viongozi tunasimamia interest ya taasisi yetu ambayo taasisi yetu inasimamia wanachama na timu kwa ujumla. Kwa hiyo tulikuwa na kufikisha ujumbe wetu unaohusiana na position yetu kama taasisi, lakini pia Mheshimiwa Waziri na timu yake wakatusikiliza kwa kirefu, wakapata nafasi ya kuuliza maswali na kujua, na tuliweza kufikisha ujumbe wetu vizuri. Na Mheshimiwa Waziri alikuwa na mwanzo mzuri wa kueleza kwamba platform hiyo sio platform inaweza kufanya maamuzi, isipokuwa ni platform ya kutafuta solution ya tatizo ambalo limetokea. Kwa hiyo alikuwa anataka kujifunza kutoka kwa Young Africans nini hasa kinachosibu na nini position yao. Kwa hiyo tumeweza kufikisha yote ambayo tunastahili kuyafikisha kama viongozi, ambayo yanabeba ujumbe wa kamati ya utendaji, lakini ujumbe wa wanachama wetu na wapenzi na mashabiki walioko nchi nzima. Ujumbe huu umefika, Mheshimiwa Waziri na timu yake wamepokea, tumewaachia wafanye kazi na tumekubaliana tutakuwa na vikao vingine endelevu kwa ajili ya kutafuta solution ya jambo hili. Kwa nichukue fursa hii kuifikisha message hii kwenu kwa wanahabari ili muweze kujulisha umma wa Tanzania, lakini pia nichukue fursa hii kuambia wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans, sisi tuko hapa kwa ajili ya kusimamia interest za taasisi yetu, na niwatoe hofu ya namna yoyote, wasiingiwe na hofu ya namna yoyote. Viongozi wao ni viongozi imara na wako hapa kwa ajili ya kusimamia interest za taasisi. Kwa hiyo wakae kwa kutulia na solution itakayopatikana tutaweza kurudi kwao kuwajulisha. Nashukuru sana waandishi wa habari. Asante sana.